من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر، فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر، تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuinueni mikono tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo ametuneemesha nazo, na miongoni mwa neema hizo ni kutujalia sisi ni Waislamu. Miongoni mwa neema tulizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu ni kutujalia sisi ni katika ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Twamuomba Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza kuhusu Nabii Nuh alayhi salam. Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir.
Watu wa Nabii Nuhu walimkadhibisha Nabii Nuhu alayhi salam. Baada ya kumkadhibisha wakasema kuwa Nabii Nuhu ni mwenda wazimu na amerengwa. Mwenyezi Mungu asema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nabii Nuhu alipoona kuwa jamaa zake wamempinga, akainua mikono akawaapiza jamaa zake, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jamaa zangu wamenishinda, fantasir, wewe nitetee. Mwenyezi Mungu asema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukaifungua milango ya mbingu, mvua ikamiminika. Wafajjarna al-ardha uyunan, ardhi Mwenyezi Mungu akaichimbua mito. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, yakakutana maji ya mbinguni ambayo ni mvua na maji ya ardhini ambayo ni chemchemu, zikapambana, watu wale wakagharikishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tulimbeba Nabii Nuhu katika jahazi ambalo kwamba limetengezwa na mbao na misumari, tajri bi a'yunina. Hili jahazi lilikuwa likitembea katika bahari, lakini bi a'yunina, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu asema tulikuwa tukiliangalia lile jahazi. Hizi ndugu zangu ni nukta ya kwanza. Nataka tuende kwenye nukta ya pili iliyomo katika Suratu Taha. Katika Suratu Taha Mwenyezi Mungu yamzungumza Nabii Musa wakati alipokuwa mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema kumhusu Nabii Musa, asema idh auhaina ila ummika ma yuha, kumbuka zama tulipokuwa tukimpelekea wahyi mamako, ule wahyi tuliompelekea ni wahyi gani? Anikdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Mwenyezi Mungu katika aya hizi wasema kwamba Nabii Musa alipokuwa ni mdogo yuwakulia, Mwenyezi Mungu ilikuwa akimwangalia yeye mwenyewe Nabii Musa. Yeye Nabii Musa alipata malezi, ile hifdhi ya Nabii Musa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yuwamlinda yeye na kumhifadhi. Walitusnaa ala aini, alikuwa akitengezwa katika macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, subiri hukumu ya Mola wako kwa sababu sisi Muhammad twakuangalia. Sasa ndugu zangu, katika hizi aya tatu napenda tusimame nazo, aya zinazozungumza kuwa Mwenyezi Mungu ile jahazi ya Nabii Musa alikuwa yuiangalia, aya inayozungumza ya kuwa Nabii Musa alipokuwa ni mdogo yuwakulia, Mwenyezi Mungu alikuwa yuamwangalia, na aya inayomwambia Mtume fanya subra kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu akijipendelea yeye twakuangalia. Hizi ni aya tatu ndizo ambazo kwamba kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa dakika hizi ambazo tunazo itakuwa tukizizungumza. Ndugu zangu Waislamu, hapa duniani kila mtu ana bahati. Kuna watu ambao wamepata bahati, wamekuwa ni wanasiasa wakubwa wanaotambulika, ni bahati yao. Kuna watu hapa duniani bahati yao wamekuwa wafanyabiashara wakubwa, mabilionea. Pengine ukimuuliza mtu utajiri huu umeupata vipi, atakwambia babangu alianza kuuza kahawa, babangu aliuza kahawa, au babangu alikuwa akikusanya taka na kuuza, Akasave pesa, akaanzisha biashara. Tukitahamaki tumekuwa nani? Matajiri. Kuna watu leo wana bahati hapa duniani, ukiwaangalia wao ndio maarufu wanaojulikana, ndio wanaotajwatajwa. Kwa hivyo kila mmoja hapa duniani ana bahati yake, lakini bahati zote za hapa duniani, hata mtu ukamwona amekuwa rais wa nchi, kuwa rais ni bahati. Na ndiyo maana leo twamuona mwanasiasa mmoja amepigania urais miaka kadhaa hajaipata, kwa sababu ule uraisi si bahati yake. Kwa watu nyuma wachukua, yeye yuko pale pale, ni kwa sababu si bahati yake. Namna hiyo hiyo kuna watu ambao kwamba kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa bahati, lakini bahati kubwa zaidi ni ipi? Pengine sisi tutaona bahati kubwa ni kuwa rais, pengine sisi tutaona bahati kubwa ni kuwa gavana, pengine sisi tutaona bahati kubwa ni uchaguliwa kwa waziri. Bahati kubwa ni uingie katika hii aya Mwenyezi Mungu aliposema, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina. Bahati kubwa ni Mwenyezi Mungu kila ulifanyalo awe yuwakuangalia, kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu yuwakuhifadhi, kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu yuwakutetea, kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina. Utakapomuona mwanadamu Mwenyezi Mungu kila jambo lake yuwamsaidia, kila jambo lake Mwenyezi Mungu yuwamtetea, hata asipokuwa rais, hata asipokuwa gavana, hata asipokuwa waziri, hata asipokuwa MCA, maadamu mwanadamu huyu yuangaliwa na Mwenyezi Mungu, amewashinda wote. Na sisi twamuomba Mwenyezi Mungu tuingie katika wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina. Twamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atuangalie kama alivyowaangalia waliotangulia. Inaya ya Mwenyezi Mungu ndio tuizungumziayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna viumbe vyake ambao yuwawaangalia, na kwa sababu ya kuwaangalia viumbe wale, Mwenyezi Mungu hujipotolea kwenye mambo yao. Mwenyezi Mungu huyashughulikia mambo yao. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na utisho wake, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu watu wale huwasaidia katika mambo yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwaangalia. Na ndiyo tutapiga mifano miwili mitatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Musa alayhi salam yuwafukuzwa na Firaun, Nabii Musa akafikia mahali ikawa kuna bahari, hakuna njia nyingine. Jeshi la Firauni ni kubwa kuliko jeshi la Nabii Musa. Watu wa Nabii Musa walipoiona bahari wakashtuka, wakaona sisi kwisha kazi yetu. Wakamwambia Nabii Musa, inna la mudrakun, tutapatikana, tutauliwa. Nabii Musa akawaambia, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mungu niko naye ataniongoza hapa. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, chukua fimbo, piga bahari. Nabii Musa alipoipiga bahari, ile bahari ikapasuka pande mbili. Mwenyezi Mungu asema, fakana kullu firqin katawdi alazim, kila upande ukawa ni kama jabali. Ushawahi kuiona bahari imepasuka katikati, kumekuwa na njia ngumu, ile bahari kwa upande huu, nyingine kwa upande huu, wala maji hayaji kukutana. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yeye na watu wake wakaanza kupita, wakapita mpaka wakavuka. Firauni alipokuja kuingia na jamaa zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgharikisha. Ni kipi kilichomfanya Nabii Musa apite bahari isirudi ikawazamisha? Na ni kipi kilichomfanya Firauni alipoingia kwenye bahari, bahari ikamzamisha? Ni kwa sababu Nabii Musa alikuwa katika macho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa yamwangalia Nabii Musa. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawifu kulluhunna amanu. Mwenyezi Mungu akiamua kukuangalia yeye mwenyewe, Basi wewe lala, kwa sababu kila kitu kitakuwa rahisi. Nabii Yunus alimezwa na tewa, papa wale wakubwa, lakini Nabii Yunus yule yule amemezwa na nguo zake, amemezwa na majuba yake, amemezwa na kila kitu chake. Nabii Yunus baada ya kumezwa na tewa hakuvunjika kidole, hakuvunjika kiungo chochote. Namna alivyomezwa ndivyo namna alivyotapikwa. Kwa nini yule papa asimmeze Nabii Yusuf? Ni kwa sababu Nabii Yunus, ni kwa sababu Nabii Yunus wakati waingia katika tumbo la yule tewa, Mwenyezi Mungu alikuwa yuamwangalia kwa jicho lake la rehma. Alikuwa katika inaya ya Mwenyezi Mungu kwa wakati ule, na ndio Mwenyezi Mungu akamuokoa. Msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati Mtume Muhammad yuwagura, sitwasoma sisi katika sira kama Mtume na Saidina Abubakar walikwenda wakaingia katika pango. Sasa huu ndio mlango wa pango huu, wameingia katika pango. Baada ya kuingia, Mwenyezi Mungu ameleta njiwa pale kwenye mlango wa pango. Yule njiwa akataga mayai kwa dakika ile ile, akataga mayai katika mlango wa pango. Kisha Mwenyezi Mungu akamleta yule ankabut, buibui, akatanda pale mahali. Kwa dakika moja vitu hivi vikafanyika. Makafiri walipokuja, yule mwenye kuwaongoza njia akafika akawaambia, njia zao zimekomea hapa, bila ya shaka wameingia ndani hawa katika hili pango. Wengine wakaanza kuulizana, ikiwa wameingia ndani, wameingia, mbona haya mayai ya njiwa hawakuyavunja? Mbona huyu buibui yuko hapa? Dhannu alhamama wa dhannu alankabuta ala khairi albariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatu llahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alin min al-utumi. Mwenyezi Mungu wakati mtume akiingia kwenye pango na Saidina Abubakar, Mwenyezi Mungu alikuwa yuamwangalia bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo maana makafiri walipokuja hawakuweza kumuona mtume. Kwa nini hawakumuona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua kumhifadhi mtume mahali kama pale. Na mifano tele ndugu zangu, lau utaiangalia utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi watu wake watukufu, amewahifadhi waja wake wema. Sababu gani amewahifadhi? Ni kwa sababu waja wale wako katika macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaangalia watu kama wale. Nikupe mfano tu wetu sisi hapa watu wa Mombasa, watu wa Kenya. Wewe waonaje hivi sasa lau uko katika dhiki, uko katika dhiki, mambo yamekubana, una kero moyo wako, ukiangalia mambo hayaendi, ukiangalia mifukoni hakuna kitu, ukiangalia watoto ma school fees shida, ukiangalia chakula nyumbani matatizo. Wakati uko katika shida, ghafla gavana wa Mombasa amekufuata, amekwambia usifanye wasiwasi, tuko pamoja, jambo lolote ambalo la kusumbua mimi nitakusaidia. Wewe utakuwa na furaha kiasi gani? Huyu ni gavana tu. Wewe waonaje leo katika dhiki ulizonazo, ghafla huyu rais wa nchi amekuja hapa kwetu Mwembelegeza, akakuangalia akakwambia wewe mambo yote hana shida. Akamuita mmoja katika ma-PS wake akamwambia mambo ya huyu yote nataka uyakamilishe. Kama hana nyumba mpe nyumba, kama hana pesa mpe pesa, kama hana hichi mpe. Utakuwa na furaha kiasi gani? Kiongozi wa nchi yeye mwenyewe. Na utatembea ukijifakhiri ukisema rais mwenyewe ananiambia mimi sina matatizo bana, jambo lolote amenipa ile namba yake simu maalumu ile, mimi kama nina tatizo nimpigie tu, nazungumza na yeye moja kwa moja. Waonaje sasa ikiwa aliyemwambia huyu mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe waonaje Mwenyezi Mungu akikwambia wewe kila jambo lako usifanye wasiwasi, mimi nakuangalia. Kama una dhiki ya maisha mimi nakusaidia, kama una dhiki ya watoto mimi nitakuangalia. Wewe utakuwa na raha kiasi gani? Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bakhti aliyopata kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, Fa innaka biayunina, wewe Muhammad uko katika macho yetu. Wewe Muhammad, sisi ndio tunaokulinda. Watu wakikufanyia uadui, watu wakikupiga, watu wakikufukuza, usiwe na wasiwasi, fa innaka biayunina. Na ndiyo maana ndugu zangu, wale wote waliompiga vita Mtume, Mtume hakulipiza, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume fa innaka biayunina. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlipizia Mtume Muhammad. Tuanze na Abu Lahab. Abu Lahab ambaye alimpiga vita Mtume miaka yote, takriban miaka 13 au takriban miaka 10, naam, miaka 13 yuwampiga vita Mtume mpaka Mtume akagura akaenda Madina. Kwa miaka miwili yuwampiga vita Mtume. Hakuna mahali panaposema kwamba Mtume kuna siku aliamua kulipiza, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume fa innaka biayunina, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuondosha Abu Lahab alimletea maradhi yaitwa al-adasa baada ya vita vya Badri, kama kwa siku tatu hivi. Mwenyezi Mungu alimpa maradhi Abu Lahab yaitwa al-adasa. Ni maradhi ambayo kwa zamani ni kama ukimwi leo, bali naweza nikasema hata ukimwi pia ni sahali, kwa sababu leo mtu akifa na HIV tutamuosha, tutamswalia, tutamzika. Kitu muhimu ni watu wajikinge tu, muvae magloves. Maradhi aliyokufa nayo Abu Lahab ambao ni al-adasa, hata kumkaribia huwezi, kwa sababu kule kuambukizana sio kwa kumgusa, ile ukimkaribia tu ashakuambukiza maradhi. Ni maradhi yaliyokuwa yakiogopewa. Akafa Abu Lahab, aliugua siku 7 haya maradhi, watoto wake wakamkimbia, mkewe akamkimbia, hakuna mwenye kumuuguza mpaka akafa baada ya siku 7. Baada ya kufa siku 7, watoto wake wakawa waogopa kumzika baba yao kwa siku 3. Baba yuko ndani ya nyumba yuwaoza. Wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, Mwenyezi Mungu ndiye anayetawalia. Walipoamua kumzika, walimzika vipi? Kwa sababu watoto waogopa kuambukizwa maradhi na baba yao. Wale watoto walichimba shimo kando, kisha kila mmoja akachukua gongo akawa yuwamsukuma babake. Maanake lile gongo latiwa, baba yuko kule, gongo ni refu, yusukumwa mpaka ikafika akasukumwa, akatumbukia ndani ya shimo, watu wakalifukia shimo wakaenda zao. Ni nani anayefanywa hivi? Ni Abu Lahab ambaye alikuwa ni katika saadatu Quraish, ni katika mabwana wakubwa wa Kikureishi, lakini kwa sababu alimuudhi Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fa innaka biayunina, ni sawa na kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume mimi nitakulipizia, waache wakusumbue. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, Al-Aswad ibn Abd Yaghuth ni katika wale ambao walimtukana Mtume sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi, Al-Aswad ibn Abd Yaghuth akaja akamwambia Mtume, ama kallamaka rabbuka al-yawma ya Muhammad, hivi Mungu wako leo hajazungumza na wewe? Akamwambia, amwambia Mtume, amwambia wewe ni mtu duni, wewe ni mtu dhalili, hata hufai kubeba viatu vya huyo mtume. Yani wacha wewe kuwa mtume, hata kuwa mbebaji viatu vya huyo mtume wewe hufai kuwa. Mtume akamwangalia akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuachia wewe. Mwenyezi Mungu kwa sababu alimwambia Mtume fa innaka biayunina, uko katika macho yetu tutakuangalia. Mwenyezi Mungu akamjalia yule Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, baada ya kuondoka tu Mwenyezi Mungu akamletea vidonda kwenye kichwa, kichwa chote kikajaa vidonda. Hichi kichwa hichi sio lengelenge moja, kichwa kizima badala ya kumea nyele kikamea vidonda. Huyu bwana vidonda vikamwadhibu mpaka akaondoka duniani na kichwa chote kujaa vidonda, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume fa innaka biayunina, wewe uko katika macho yetu, sisi tutakuangalia.
Na wakamu wengi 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 ambao walimtukana Mtume Muhammad. Mtoto Abu Lahab, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na mtoto Abu Lahab alikuwa ameoa binti ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo ni kabla Mtume hajapewa Uislamu. Baada ya Mtume kutumilizwa, mtoto Abu Lahab akamtukana Mtume Muhammad alayhi salam, akamfuata Mtume ameketi kwenye mahali na maswahaba zake, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi mimi hata ukanambia nini siwezi kukuamini, na kwa sababu wewe badai kuwa ni mtume, binti yako nimempa talaka. Kisha akamtemea mate Mtume Muhammad, lakini mate yale hayakumfikia Mtume. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu akayajalia yale mate ya yule mtoto Abu Lahab yakaja akashuka karibu na Mtume, hayakumgusa Mtume Muhammad. Mtume akamwangalia, kisha Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, akainua mikono akasema, ya Rabbi, si umletee mbwa katika mbwa wako amle huyu, mletee mbwa katika mbwa zako amle, Allahumma sallitu alayhi kalban min kilabik. Huyo kijana akaenda kwenye biashara pamoja na watu wengi waelekea Sham katika biashara. Abu Lahab akawaambia wale watu wote kwenye msafara, akawaambia huyu mtoto wangu muangalieni sana, kwa sababu Muhammad amemwapiza na Muhammad ni mtu mkweli, na mtu mkweli akizungumza mambo yake ya kuogopewa. Watu wakaingia safarini, usiku ulipofika wakaweka khema lao. Huyu ambaye mtu amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mletee mbwa katika mbwa wako amle. Wakati wa kulala wakamlaza katikati, yeni wale watu wengine wakalala kando kando, wakamlaza katikati, kwa maana ya kwamba kama kuna madhara yatupate sisi kabla ya kumpata yeye. Mwenyezi Mungu akatoa simba huko, hajulikani ametoka wapi. Simba akaja, simba yuwamnusa mtu mmoja mmoja, kila akimfikia mtu humnusa, kisha humwacha, humnusa huyu akamwacha, akawanusa mmoja mmoja, na huku yuwarukaruka mpaka akamfikia yule ambaye kazi yake ni kumtukana Mtume, akamuuma shingo, akaruka naye, akatoka akaenda akamtafuna. Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia wewe uko katika macho yake, ndugu yangu Muislamu, umefaulu. Kama ambavyo leo hapa duniani twaona kuwa mtu akiwa karibu na mwanasiasa amefaulu, kwa sababu mambo yake yataangaliwa, mambo yake yatasaidiwa. Basi na kwa Mwenyezi Mungu, yule atakayefaulu Mwenyezi Mungu amwangalie kwa macho yake, mtu kama huyu ashafaulu. Na ndiyo maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia wakaipata nafasi hii. Masala ya Mwenyezi Mungu kumwangalia mja wake, ndugu zangu, si kwamba labda Mwenyezi Mungu huangalia mitume tu, hata sisi tulioko hapa msikitini, ikiwa tutashikamana vizuri na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, sisi pia tutakuwa katika macho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatuangalia kwa macho ya huruma sisi hapa msikitini. Sharti kubwa ni tushikamane na Mwenyezi Mungu, na kwa sababu maswahaba walishikamana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwajalia katika macho yake. Chukua mfano mmoja, wakati umemalizika. Sayyiduna Abu Bakri alipotawali alituma kikosi. Kiongozi wa hichi kikosi aitwa Al-Ala al-Hadhrami. Aliwatuma waende maeneo fulani wakafutahi. Kikosi kilipofika maeneo yale, makafiri waliposikia Waislamu waja, wakaingia kwenye maboti, wakavuka bahari upande wa pili, kisha maboti yale wakayazuia kule kule. Waislamu walipofika bahari upande huu, hakuna boti la kuwavukisha waende ng'ambo ya pili. Haya maneno utayaona katika kitabu Majma'ul Ahbab katika sira ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Maswahaba wakawa ule, tufanye nini? Hawa jamaa wameyatumia maboti yote yako ng'ambo ile, Wamevuka kule watu angalia, sisi hatuna chombo cha kutuvukisha, tufanye namna gani? Kiongozi wao Al-Ala al-Hadhrami akawauliza wenzake, kuna mtu ambaye ana wasiwasi na takwa yake kwa Mwenyezi Mungu? Wote wakawaambia la. Akawaambia basi twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kama wao wamevuka na maboti, sisi tuvuke kwa miguu. Wakainua mikono wakamuomba Mwenyezi Mungu, watu wakapiga bismillahi, wakaanza kutembea juu ya maji, wavuka waenda upande wa pili kuwafuata makafiri. Makafiri walipowaona Waislamu watembea kwa miguu waje upande wetu, makafiri wale wale wakaanza kukimbia, wawakimbia Waislamu. Walipovuka upande wa pili, mmoja katika Waislamu kijiko chake, kijiko akikiangalia hakioni, kimeanguka katikati ya bahari. Akainua mikono akasema, ya Rabbi, mahadamu wenzangu wote wamevuka na vitu vyao salama, basi na kijiko changu nakifuata. Akatembea juu ya maji mpaka akakifikia kijiko, kijiko kiko juu juu ya maji, akakichukua kijiko chake akavuka nacho, na watu wakaendelea kufutahi. Imekuwaje watu hawa wakaweza kutembea juu ya maji? Ni kwa sababu wakati ule Mwenyezi Mungu alikuwa yuwaangalia kwa jicho lake la sikitiko. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, haikusimama kwa Mtume Muhammad peke yake, bali iko hata kwetu sisi. Kitu muhimu ndugu zangu, tushikamaneni na faradhi za Mwenyezi Mungu, tushikamaneni na sunna ambazo tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad, tuyafanye yale ambayo tumeamrishwa, tuyaache yale ambayo tumekatazwa. Mwenyezi Mungu kila jambo lako yeye ndiye atakayekunusuru na yeye ndiye atakayekutetea katika jambo kama lile. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.